Tuko na moja ya midfielder hapa Kelvin Tondi bana. Kelvin Tondi, mambo vipi?
Ah, safi nashukuru.
Kelvin Tondi, tunataka kufahamu maisha yako ya soka yameanzia wapi mpaka hapa tunapokuona KMC.
Maisha yangu ya soka yameanzia nyumbani, kule nyumbani kwetu Chamazi. Nilipoanza kucheza baadaye nikaja KMC under 17. Kwanza kabla ya KMC under 17 nilikuwa Kambiaso under 17, nikaja KMC under 17, Kagera, nikarudi tena KMC under 20 ndio nikapandishwa.
Ilikuwaje mara yako ya kwanza kuambiwa bwana Kelvin Tondi sasa unaingia kucheza katika senior team ya KMC? Ilikuwaje kwa mara ya kwanza wewe kama mchezaji ulichukuliaje?
Kwanza kwangu haikuwa kitu kigeni sana kwa sababu nilipokuwa Kagera pia nilikuwa na train na timu kubwa. Kwa hiyo hakikuwa kitu kigeni sana, ila tu kitu ambacho nilifurahi kwa muda huo nilikuwa nimepewa sana mkataba kabisa, sababu Kagera nilikuwa na train nao lakini sikupewa mkataba. Lakini kwa mara ya kwanza huku napewa mkataba, una feel kuaminiwa, bwana umeaminiwa, unatakiwa nawe uoneshe uaminisha.
Okay, sawa, lakini tunatamani kujua wewe wakati unaanza maisha yako ya soka ni mchezaji gani ulikuwa unamtazama kama role model wako
Iniesta.
hapa Bongo?
Hapa Bongo. Kwa kipindi hicho sikuwa na role model Bongo, ila tu kuna viungo wa Bongo ambao nilikuwa nafuatilia. Mkandala ndio kiungo wangu nilikuwa namfuatilia sana Mkandala. Na baada ya kuja KMC under 17 nikaitwa Majogoro, nikaanza kumfuatilia na Majogoro kiungo wangu hapo.
Kama ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji ambao unataka ucheze naye ndani ya ligi kuu ambaye yuko nje ya KMC, utachagua mchezaji gani?
Mkandala.
Anakufa kitu gani Mkandala?
Mkandala nampenda anavyocheza sana kwa sababu Mkandala pia nimetrain naye wakati nipo Kagera. Wakati wao yupo kule. Nimetrain naye, yani anavyocheza napenda sana. Yani ni mtulivu. Nimeweza kumfuatilia Mkandala muda toka yupo Dodoma kipindi kile. Nimeanza kumfuatilia. Napenda, yani napenda kucheza naye. Ni kama modo wangu yani.
Pengine mashabiki wanatamani kufahamu nje ya mpira Kelvin Tondi ni nani hasa?
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia. Na ni kijana tu wa kawaida, yani sina kingine chochote, ni vile vile tu yani wa kawaida kabisa.
Bana, ilikuwaje ukapenda mpira?
Mimi kwetu kilichonisababisha nipende mpira baba yangu kwanza. Mzee wangu yani alikuwa anaenda kazini, anarudi, ananikuta anacheza chandimu. Sasa nilikuwa si hata ninachokicheza yenyewe sikijui. Kwa hiyo mzee wangu aka weekend akaamua sasa kunichukua kila weekend, ananichukua anipeleka uwanjani ana ni train, akanisababisha nipende mpira sasa.
Mzee ni kocha.
Mzee ni kocha eh.
Bana, changamoto za hapa na pale, unajua kama mzee lazima akuonye. Hujawahi kutana na changamoto za kuonywa ukiwa uwanjani kutoka kwa mzee?
Sana, mbona hizo sana mzee wangu mimi ananipiga sana uwanjani. Ananifuata kabisa uwanjani ananipiga. Tena kwa mfano kuna mechi moja aliniingiza kama dakika 90. Zilikuwa zimeongezwa kama dakika 5, alafu akanitoa zimebaki dakika 3 na akanipiga na akaniambia nenda nyumbani huko kafungie kuku. Kwa hiyo kama vile kidogo changamoto. Lakini mzee anafanya vile ili tu akupe motisha, sababu yeye ndo amekufundisha mpira. Kwa kama angekuwa anajua hujui asingeendelea kukufundisha.
Ya, bana, tunaondoka na nani? Messi au Ronaldo?
Messi.
Unashabikia klabu gani nje ya Afrika?
Chelsea.
Chelsea, Spain?
Barcelona.
Okay. Sawa. Ni kiungo gani ambaye anakuvutia nje kwa nje?
Enzo.
Enzo Fernandez.
Yeah.
Sawa.
Kaka, mbona kama una ushabiki hivi?
Hamna, sasa uhalisia. Au hujamuona Enzo kabla hata hajakuja Chelsea wakati yupo Argentina alivyokuwa anacheza. Lazima upende kama kitu.
Maybe nilijua labda utasema Declan Rice hivi.
Hapana, hapana. Enzo kwa Rice tofauti.
Sawa. Ni changamoto gani ambayo tangu uanze kwenye maisha yako ya soka ambayo ushawahi kukutana nayo ukasema hii ni balaa, yaani kitu ambacho kilishawahi kutokea ukahisi kabisa hii ni changamoto, pengine ilitaka kukatisha kabisa ndoto zako za kucheza mpira?
Changamoto nyingi mimi labda trial, kwa sababu hizo changamoto za mzee wangu kunipiga nilikuwa nishazizoea. Kwa hiyo labda trial hizo, unaenda sehemu trial. Nimeshafanya sana trial hizo.
Kaka, ulizoea maisha magumu?
Nishazoea kupigwa na mzee wangu nilikuwa nishazoea. Imefika hatua sasa mpaka mzee akiongea nishamzoea. Lakini changamoto kubwa ambayo ilisababisha mimi mpaka nitake kuacha mpira hizi trial. Hizi trial zetu hizi. Nishafanya sana trial sana.
Vipi reaction ya mzee baada ya kusikia umesaini kandarasi KMC?
Mimi mzee wangu yani kwa mara ya kwanza aliniambia tu wewe nenda kacheze mpira, yani hakunipongeza.
Yeah.
Mimi mzee wangu kwanza hajawahi kunisifia. Ndio kwanza kaanza kunisifia sasa hivi. Yaani hajawahi kunisifia. Na yeye ndio wa kwanza kuniambia wewe bado wewe mpira hujui. Unaona?
Kwa hiyo mzee wangu yani sio kama eti alikuwa ile mwanangu unaweza fanya, aliniambia tu wewe nenda kacheze mpira. Ila baada ya kuona sasa nacheza na nini, mzee akaniambia unaweza na nakuamini sana, yani wewe ni zaidi ya viungo wote, unaweza kufanya kitu sana.
Moja kati ya kitu ambacho kilikufanya yani baada ya kufika KMC uliitwa Baraka Gamba Majogoro. Je, baada ya kusikia tu bana Majogoro anahusishwa na KMC kurejea tena nyumbani, kwa upande wako ulipokea vipi?
Kwanza nilipokea vizuri. Kwanza nilikuwa natamani kucheza naye. Nilikuwa natamani kucheza naye kwa sababu toka nipo under 17 muda mrefu sana. Majogoro yuko senior, mimi under 17. Mara ya kwanza kabisa Majogoro kabla hajaenda South alikuwa senior, mimi under 17. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kucheza naye. Na pia imetokea nimecheza naye, kwa hiyo nashukuru.
Bana, klabu kati ya Simba au Yanga ni ipi hasa unatamani kucheza iwapo ikatokea ukapata ofa huku sawa 50 kwa 50, utaenda wapi?
Mimi nitaangalia sehemu ambayo naona hii nitapata nafasi. Kwa hiyo kwa wakati huo nitaangalia sehemu gani nitapata nafasi ndio nitaenda.